Mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kutazama Baragumu Live kutoka hapa Channel 10 kilicho bora. Mimi ni Emmanuel Mwakaposela. Leo naomba nijiite mwana barabarani, na mimi pia nijitambulishe hivyo kama mwana barabarani, kama ambavyo nilikueleza hapo awali kwamba wewe dereva, acha mapuuza barabarani, hakikisha kwamba unafuata sheria, michoro na alama za usalama barabarani. Na kikawaida ni kwamba barabara huwa inaongea, inazungumza kwamba hapa ufanye nini na hapa usifanye nini. Sasa kama inazungumza, itazungumza kwa michoro, alama kwamba hapa nenda mwendo kasi wa kiasi fulani, lakini hapa punguza mwendo, hapa simama kwa muda. Inazungumza. Sasa wewe usivunje sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo wewe acha mapuuza, zungumza na barabara. Nilikuahidi nitakuwa na mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Salum Morimori ambaye yeye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Ilala. Nitumie nafasi hii sana kukaribisha SSP Salum Morimori. Karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji, nashukuru sana, nashukuru sana.
Ni furaha sana kweli kuwa na wewe siku ya leo. Ndio, lakini tuko na mkaguzi wa polisi Othman Riko ambapo tutakuja kuzungumzia kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, lakini tutajikita zaidi kwenye ukaguzi wa vyombo vya moto. Tutafahamu kwamba ni kwa namna gani sasa kampeni hii ya kuendelea kukagua vyombo imekuwa ikiendelea, lakini pia ni vyombo gani ambavyo vinakaguliwa. Lakini katika mwanzo wa mwanzo nimkaribishe mrakibu mwandamizi wa polisi Salum Morimori. Tunaomba tupe salamu kutoka mkoa wa kipolisi Ilala, hasa huko usalama barabarani. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Salum Morimori, RTO Ilala, ama mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Ilala.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Jiji la Dar es Salaam lina mikoa mitatu, mmojawapo ni mkoa wa Ilala, ni mkoa wa kipolisi.
Ndio.
Kwa ujumla hali ya mkoa wa kipolisi Ilala ni shwari, ni shwari pamoja na matengenezo ambayo yanayoendelea ya miundombinu.
Ndio. No, shukrani sana.
Kama ambavyo tunafahamu matengenezo ndio tuseme maendeleo.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo lazima nchi ifanye maendeleo. Kipindi hiki kunakuwa na mkwamo wa magari hapa na pale, lakini njia zipo na utatuzi wake unaendelea kutamalaki katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuna barabara ambazo zimeisha na nyingine bado ziko kwenye matengenezo, lakini kwa ujumla ni shwari, kwa maana kwamba hakuna matukio ya ajali.
Ndio. Okay.
Kulikuwa na matukio ya ajali huko nyuma, lakini kwa sasa niseme ni shwari sana Ilala.
Ndio, sawa sawa.
Sasa hivi tunajikita zaidi kwenye vipengele vya kuhakikisha wananchi wanapata huduma, wanatoka majumbani wanakwenda kwenye shughuli zao za kibiashara, shughuli zao za kijamii bila mkwamo.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo kuna peak hours ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba magari yanatembea bila mkwamo.
Ndio, sawa sawa.
Kama ambavyo tunafahamu tuna barabara nyingi mkoa wetu Ilala, tuna barabara ya Mandela kule ambayo inatokea malori mengi yanatokea kule bandarini, lakini barabara ya Nyerere pia kama ambavyo tunafahamu, barabara hii pia na magari mengi kutokea Gongo la Mboto, maeneo mengine, uwanja wa ndege kule pia misafara ya viongozi.
Ndio. Uwanja wa ndege.
Lakini pia tuna barabara ya Ali Hassan Mwinyi kutokea magari mengi kutokea Kinondoni huko maeneo mbalimbali kuingiza katikati ya jiji.
Ndio.
Lakini pia barabara ya Morogoro pia kama ambavyo tunafahamu pia ina flow ya magari mengi kuja katikati ya jiji. Kawawa kadhalika kutokea kuingia kule Karume.
Ndio.
Kilo Road huku inatokea kule maeneo ya tuseme Mbagala na sehemu nyingine. Kwa hiyo hizi barabara zote na kama unavyofahamu zinategemeana, ni mikoa yote tunashirikiana.
Ndio.
Ilala lazima ishirikiane na Kinondoni, lazima ishirikiane na Temeke. Kwa hiyo niseme kwa ufupi tu kwamba hali ni shwari.
Sawa sawa. Na umeongea jambo muhimu sana, hasa kipindi hiki ambacho katika jiji la Dar es Salaam kuna miundombinu ambayo inajengwa. Ni mambo gani hasa ya kuzingatia kipindi hiki? Kwa sababu ni kweli leo utaona mkandarasi ameweka hivi, kesho amebadilisha mambo, unaweza ukachepuka kwenda Kushoto. Ni mambo gani hasa ya kuzingatia hasa kwa madereva, kwa sababu ili tusishuhudie zile ajali ambazo zinaweza kuepukika? Karibu hapana.
Madereva wanapaswa kuzingatia sheria, hata kama kuna changamoto ipo ya miundombinu, yani usitengeneze wewe njia yako, fuata njia ambayo ni elekezi.
Ndio. Ndio.
Mfano kwenye unapokuwa matengenezo lazima kuwepo na njia mbadala.
Ndio.
Kwa hiyo njia mbadala itumike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba flow ya magari inaendelea. Kwa hiyo kuna mwingine tu anaweza kutokea baada ya kupita ile, kwa mfano magari labda yanatoka labda tuseme Karume, sawa, barabara hii ya Uhuru mfano, si ndio? Hicho kipengele ambacho kinaelekeza magari kutokea eneo fulani kwenda eneo fulani, sawa, usiopozi, yani usiwe wewe sawa ukaingilia ile njia ambayo
Ndio.
ukafanya ukinzani wa magari ku flow. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu kibao kinamuelekeza kwamba yeye apite kushoto, yeye anapita kulia.
Ndio.
Unaona? So wale wanaopita kulia maana yake kwamba watakwama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unatengeneza ukinzani ambao sio kwa na lazima sana. Kwa hiyo niwataki tu madereva kwamba pamoja na miundombinu inaendelea, zipo njia.
Ndio. Ndio.
Na tunatumia vyombo vya habari kuwaelekeza. Ukifuatilia taarifa ambazo zipo asubuhi, wasome pia kwenye fuatilia taarifa ambazo zinatolewa polisi kwamba wapi kuna mkwamo, wapi kuna matengenezo, au njia ipi ambayo inaonekana ina changamoto.
Ndio.
Lakini pia kunapokuwepo na changamoto huwa tunawaelekeza cha kufanya nini madereva. Kwa hiyo tunaenda vizuri.
Sawa sawa. Ndio, sawa. Hivi karibuni naibu waziri wa mambo ya ndani alitoa maelekezo ya kuweza kufanyika ukaguzi kwa vyombo vya moto na alitaja tarehe ya kuhitimisha. Watu wengine mara baada ya ile taarifa wakaanza kusema wiki inaenda kwa usalama imeshaanza, na hata wale ambao walikaguliwa wakasema nini kinachoendelea? Sasa tungetamani kupata ufafanuzi ni ukaguzi wa aina gani, lakini pia ni vyombo gani vya moto ambavyo vinapaswa kukaguliwa. Karibu sana pana.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Unajua ukaguzi wa mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu una mabadiliko kidogo, lakini ukaguzi ni ule ule ambao ulikuwa ukifanyika miaka mingine.
Ndiyo.
Tumekuwa na ukaguzi wa wiki ya nenda kwa usalama barabarani kila mwaka.
Okay.
Kwa mara nyingi uzinduzi unafanyika mkoa fulani, watu wanashuhudia. Pia kuna kuwepo na viongozi wa serikali katika uzinduzi huo. Uzinduzi huu wa mwaka jana na mwaka huu 25 26 ambao ulifanyika tarehe 11 wa 10 2025 ulifanyikia mkoa wa Manyara, hii wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Ila mfumo wake wa ukaguzi ni tofauti na ulivyozoeleka wa miaka mingine. Ndio unaweza kuona kulikuwa na pilika pilika sana huko nyuma wakati fulani za uuzaji wa stika na nini na nini. Sasa zile pilika pilika hazipo. Unaweza kuona watu wanaona kama vile ndio ukaguzi unaanza. Hapana. Ukaguzi upo na ulikuwepo, na sasa tunaelekea ukingoni sasa. Ndio swala ukaguzi ni takwa la kisheria. GN 29 2015, Government Notice 29 2015, kifungu namba 4 cha kwanza inasema kwamba itakuwa ni lazima, ni takwa la lazima kwa chombo cha moto kukaguliwa kwa mwaka angalau miezi 6 kwa magari yale ya biashara na miezi 12 kwa magari ambayo ni private. Kwa hiyo huwa unatengwa muda huo kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho kinafanyika ni kwamba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, yeye ambaye ndio mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani Taifa, alitoa maelekezo kwamba wale ambao hawajakagulisha vyombo vyao watumie muda huu mchache uliosalia, mwisho tarehe 31 wa 7 2026. Kwa hiyo alitoa siku hizi ambazo tunaenda nazo mwishoni sasa, kwamba kila mmoja ambaye aliyesalia basi afanye hivyo, afanye hima kukagulisha chombo chake.
Ndio. Sawa sawa.
Maanake baada ya muda huo kutakuwepo na operation zitaendelea.
Kwa hiyo baada ya kulipia shilingi 5,000 saa hizi unaenda kulipa faini ya shilingi 30,000 kwa kitu ambacho nadhani si yani kwa mtu ambaye anafahamu haiwezi kuwa kwamba kwake ni weledi. Weledi ni ule ambao kujua kwamba ufanye sasa hivi ili utambue chombo chako, si ndio? Kwa sababu kukaguliwa ni lengo lake ni kutambua status ya chombo. Kiko imara kiasi gani, mifumo yake, kwa sababu nacheki mambo mengi tu katika gari.
Sawa sawa.
Mifumo ipo mbalimbali kwenye gari, mifumo ya breki, suspension, injini, gearbox na vitu vingine vyote ambavyo vinahusika na gari. Kwa hiyo unapokagua unajua status ya gari lako, na kama kipindi hiki ukaguzi huu unaofanya kipindi hiki, hata kama gari ni bovu, sawa, hatuadhibiwi.
Ndio. Okay.
Unapewa maelekezo, nenda karekebishe matengenezo moja kwa moja, na unapewa areas of concentration kwamba karekebishe tairi chakavu, sawa, weka tairi nyingine, badilisha tairi, sawa.
Sawa sawa.
Bodi imechakaa sana, piga rangi, sawa. Mfumo wa breki hauko vizuri, karekebishe mfumo wa breki. Kwa hiyo unapewa maelekezo kulingana na tatizo ambalo limeonekana kipindi ukaguzi unafanyika.
Sawa sawa.
Unaenda kurekebisha, ukishamaliza unarudi tena kwa ajili ya ukaguzi wa mara ya pili. Ukishaonekana hakuna shida, basi unaruhusiwa sasa kuendelea na shughuli zako.
Sawa sawa. Shukrani sana. Nije kwako mkaguzi wa polisi Othman Riko. Kumekuwa kama ambavyo amezungumza RTO hapa, kumekuwa kuna mabadiliko ya kimfumo. Nakumbuka mara ya kwanza ulikuwa unapeleka chombo chako kwenye kituo cha polisi, kinafanyiwa ukaguzi, kinaangaliwa, baadaye unapewa stika ile.
Yeah.
Sisi tunasema stika inaenda kwa usalama, sio kama niko sahihi, si madereva, stika inaenda kwa usalama, inabandikwa pale.
Ni sahihi.
Lakini mara hii stika ibandikwe, labda utake mwenyewe, si ndio hivyo eh? Sasa utaratibu huyu mwenye mmiliki wa chombo cha moto dereva anaanzia wapi? Ni kukileta chombo kwenye kituo cha polisi au kuna mfumo maalum ambao anaingia na kuanza kujisajili ili kuweza kupata electronic hiyo sticker? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika siku ya leo na kuongea na watazamaji wa Channel 10 na Watanzania wote kwa ujumla.
Amen. Ndio.
Kimsingi juu ya ukaguzi kama ambavyo ulivyouliza kwa niaba ya watazamaji, huko nyuma tulikuwa tukikagua katika mfumo uliozoeleka, maana ya kwamba kupata stika baada ya ukaguzi unaibandika katika kioo cha gari, lakini tunapeleka na gari.
Ndio.
Ndio dhana kabisa halisi au lengo la ukaguzi wa gari. Sasa hivi tume advance, tumekwenda kidigitali zaidi kwenye digital, kwa maana ya kwamba tuna application maalum ambayo inaitwa mimis.tpf.go.tz.
Ndio. Mtazamaji, andika hii, twende sako kwa bako, unyo unyo. Sio kusema mbona mimi sikusikia vizuri, kwa sababu baada ya tarehe 31 afande saizi ameniambia hapo elimu inatolewa.
Yes. Ni sahihi.
Inatolewa hata kama ukiona bodi yako imechakaa unaambiwa, yani unabembelezwa kabisa, bwana bodi yako kaweke sawa hii. Lakini baada ya tarehe 31 sasa pale ndo sheria sasa inaweza kuchukua nafasi yake, kwamba kama ni faini mtu atapigwa faini, si ndio hivyo eh?
Yes.
Karibu tuende. Kwa kuwa makini hapa mtazamaji. Ndio.
Kwa hiyo hii application ni MIMIS. MIMIS kwa maana
Ndio.
MIS.tpf.go.tz. Ukiingiza hii application inakupa utaratibu mzima pale. Inajielekeza ambapo utaingiza particular zako wewe pamoja na gari yako, lakini pia itakuelekeza location uchague mwenyewe wapi unaenda kufanya ukaguzi. Tuna Temeke, tuna Ilala, tuna Kinondoni.
Kwa maana location kwamba kituo cha polisi.
Yes, kwa maana location eneo kwanza, kwa maana kama ni Ilala, yes, Ilala, au kama ni Temeke, kama ni Kinondoni.
Ah, okay, unaanza wilaya, sawa, ndio.
Kwa Ilala tumeweka specific area kwa kipindi hichi ambacho tunaendelea kutoa elimu. Mnazi Mmoja hapo tuna wakaguzi, lakini kwa maana kituo ni Central Police.
Kwa hiyo utakapo click pale, maana yake ni kwamba baada ya kufuata na taratibu nyingine zinazokuongoza pale, utatakiwa kulipa baada ya kupata control number.
Okay.
Utalipia. Ushalipia utapata meseji ya malipo, ambapo wewe kadhalika hata siku ya kwenda kukagua unachagua mwenyewe pale kwamba ni tarehe ngapi, lakini ukizingatia tangazo limeshatolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba deadline ni tarehe 31.
Ndio. 31.
Kwa hizi siku chache zilizobakia lazima wewe uzingatie na tangazo lilipotoka, ili utafika sehemu elekezi uliochagua wewe.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ukifika pale utakutana na timu ya wataalamu, vehicle inspectors, wakaguzi wa magari, ambapo utaonyesha ile message yako ukiwa na gari lako. Usiende peke yako, hatukukagui wewe, tunakagua gari.
Sawa sawa.
Tunapenda kuishi kimazoea wa Tanzania, lakini pia tunapenda, nasema shortcut.
Ndio, ndio.
Yaani mtu kuchukua gari anasema niende na gari. Tunaenda kukagua nini? Tunakagua chombo cha moto. Wewe ni chombo cha moto? Tukukague wewe? Hapana. Kwa hiyo nenda na gari lako.
Ndio.
Yaani tuko serious katika hili. Lazima tujikite katika mabadiliko.
Ndio. Okay.
Tuache yale mazoea. Kwa hiyo tunakwenda pale ukiwa na gari lako, timu ya ukaguzi iko pale, gari litakaguliwa.
Sawa sawa.
Baada ya kukaguliwa, mkaguzi wa magari ataingia kwenye mfumo ku approve. Baada ya pale, hiyo stika ambayo utaipata ni hatua ya mwisho baada ya kuwa gari lako limethibitika liko kamili. Na gari kama alivyosema afande hapa, linakaguliwa na ukaguzi upo kwa mujibu wa sheria. Ameitaja hapo Government Notice 29 ya 2015. Lakini tunakagua nini? Sheria yenyewe ya usalama barabarani KP 168, ambapo ukiangalia kwenye part 4 pale use of motor vehicle, kwenye matumizi ya chombo chenyewe cha moto.
Sawa sawa.
Ukisoma kifungu cha 45 kinaeleza chombo chote cha moto, gari, ameni trailer, hakitaruhusiwa kutumika barabarani au eneo lote la matumizi ya umma mpaka kiwe kimekamilika mifumo yake yote. Hapo tunazungumzia engine system, gear system, tunazungumzia mfumo wa chassis, tunazungumzia bodi yenyewe ya gari, tairi, umeme, lakini pia taa zake.
Sasa kuna mwingine gari yake ndio imeingia bandarini, ndio imetoka karibuni, anaiamini, lazima ikaguliwe na yenyewe.
Yes, swali zuri sana. Gari imeingia bandarini kwa sababu wewe umeamini ni mpya, si ndio? Lakini kwa sababu ya furaha yako ya gari mpya, umeambiwa neno mpya, basi unajua kila kitu ni kipya.
Kipya.
Kumbuka kile ni man made, ni chombo kilichotengenezwa na binadamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe huwezi ukasema tu kwamba kila kitu kimekamilika mpaka kikaguliwe. Ni mara ngapi unachukua gari umetoka bandarini? Tunajua gari zetu nyingi ambazo tunazinunua ni zile ambazo tayari ni used, sio kilomita zero.
Ndio. Ni mpya zikiingia hapa.
Wapo wachache ambao wenye uwezo wa Mungu amewajalia. Kwa hiyo kimsingi ukaguzi upo kwa mujibu wa sheria. Kagua gari hata kama ni mpya, kwa sababu wewe ukinunua gari mpya alafu ukasema mbona hii gari inaendesha lakini naona kama ina mungurumo ambao sio wa kawaida. Lakini mwanzo ulikuwa unajua nini, itakapokaguliwa na wataalamu moja kwa moja na wewe umepata, umejiridhisha, pamoja kwamba umeamini ni mpya lakini imekaguliwa, umeondoa shaka ambayo ulikuwa nayo awali. Kwa hiyo kwa msingi kwamba gari haitakiwi kutumika barabarani mpaka tuhakikishe mifumo yake yote iko imekamilika.
Sawa sawa.
Tuna magari mengi barabarani humu kwa sababu tunaamini kwamba wewe ni la kwako. Kwa hiyo unapoliona tu unasema hili gari halina shida yoyote, na anapokusimamisha askari akabaini gari tairi kipara, bodi chakavu, siti zimeoza zote, korido ya gari imetoboka, gari, kuna magari yanavuja, ndugu mtangazaji, mithili kama vile mwembe. Yaani mvua ikinyesha watu wanahangaika.
Ni kweli.
Tunazo daladala za umma hizi.
Hiyo inspector mimi nimeshaishuhudia. Acha nisimulie tu na pandaratio huko hapa. Nilivyoona gari bodi yake linakuja, bodi imenyoka kwelikweli. Nikasema hili si ndo gari zuri yenyewe, nikapanda. Nafika Mikese pale mvua inanyesha, maji yanaingia na hata mungurumo mwenyewe. Sasa nitafanya nini? Lakini mimi ni mdau wa usalama barabarani. Jeshi la polisi mmekuwa pia mkinipa elimu mara kwa mara.
Nilitoa elimu pia kwa dereva, nikamwambia bwana, hii sio sawa, nitimize wajibu wangu kama mwana barabarani.
Sawa.
Asante sana. Karibu Inspector.
Kwa hiyo ulipozungumzia kwamba stika ya kubandika, sasa hivi tumetoka huko,
Ndio. Sawa sawa.
hatubandiki tena stika. Ile ni stika ya electronics ambayo wewe baada ya ukaguzi utaingia katika mfumo, itakuja unaiona kama ilivyo. Sawa. Na hata askari barabarani anapokagua, akiingia katika application kutaka kujua kwamba gari lako wewe limekaguliwa, majibu yatakuja pale. Maana kuna kulipa na kuna kukagua, ni vitu viwili tofauti. Utalipa control number, lakini bado hujakagua gari.
Ndio. Kuna muda umeniambia kwamba hivi mmiliki wa chombo cha moto au dereva anachagua tarehe ya kufanya ukaguzi.
Yes.
Labda kwa mfano leo labda ni tarehe 24 ya mwezi wa 7.
Yes, leo tarehe 22.
Leo tarehe 22.
Yes.
Ilipofika tarehe 24 kidogo akapata binadamu akapata changamoto. Inakuwaje? Anaruhusiwa kuja tarehe inayofuata au nini ambacho inabidi akifanye tena?
Ni sahihi.
Ili sio kama hofu kwamba ikishapita tarehe 24 sasa ndo basi tena.
Of course, hiyo tarehe umechagua kulingana wewe na ratiba zako.
Okay.
Kwa hiyo kama ulipata dharura, next day unaweza ukaenda.
Sawa sawa.
Siku inafuata ukaenda ukafanya ukaguzi, hakuna shida. Tahadhari tu kwamba zingatia deadline. Wajua shida ya sisi wa Tanzania katika mambo mengi ya kijamii, kila mtu anauliza mwisho lini, mwisho lini, alafu anajipa faraja wataongeza muda kwa sababu watu wengi hawajafanya ukaguzi. Unaona katika mambo ya labda ya kijamii, uandikishaji wa NIDA au labda kwenye kura, mtu hayuko tayari kuendana na muda, bali yeye anataka kujua mwisho ni lini, hata kama nafasi anayo.
Ndio.
Kwa hiyo ni wazi tu kwamba usisubiri, usingoje hiyo deadline. Una muda sasa, fanya kwa wakati ili uondokane na nini? Na usumbufu. Kwa sababu tusipofanya ukaguzi tunahatarisha usalama wa watumiaji wa vyombo vya moto na watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu wewe kama ulivyotoa mfano.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo lazima tuende tukakague vyombo vya moto, na ukaguzi huo sio kwa magari tu, sawa? Hii inakwenda mpaka kwa pikipiki hizi, bodaboda, si kwa toyo, kwa sababu zote hizi ni vyombo vya moto. Useme mimi nina pikipiki siende kukagua, kwa sababu hata ada elekezi zimewekwa pale. Tunajua kwamba commercial motor vehicle wanalipia shilingi 7,000, private shilingi 5,000, lakini pikipiki, bajaji, guta shilingi 2,000. Kwa hiyo uende ukakagulishe chombo chako utakapokuwa.
Sawa sawa. Mpaka guta.
Yes,
Sawa sawa.
hapa nieleweke, kuna guta za aina mbili.
Ehe.
Kuna guta hizi ambazo zinatumia injini, sawa, na kuna maguta haya mbao, yale sio vyombo vya moto.
Sawa sawa, yeah. Kuna guta zile ambazo zimeingia sasa zinatumia umeme. Kuna vile vidogo pia na kuna nyingine zile ambazo nishati ni nguvu zenyewe za binadamu bila kuisukuma kama ndishe zile hazipo kwenye utaratibu.
Yes. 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 Natumia zile hizi ambavyo vya umeme, vya gesi, vya vyote vinakaguliwa.
Sawa sawa, ndio. Nirejee kwako, asante sana Inspector Othman Riko.
Asante.
Nirejee kwako Afande RTO Ilala. Mara baada ya hili tangazo na naibu waziri kuzungumza, ninyi kama mkoa wa kipolisi Ilala, kikosi cha usalama barabarani, mmechukua jukumu gani sasa la kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wamiliki wa vyombo vya moto pamoja na madereva? Karibu.
Okay, kabla sijaenda hapo
Ndio.
niseme tu kwamba watu ili alichokuwa nasema Inspector Othman, namna ambavyo wataweza kuapply ni jambo la msingi sana.
Ndio. Sawa.
Yaani hii elimu ambayo inatolewa leo ambayo tumeshaitoa huko nyuma pia, wengi wanaijua, lakini wale ambao hawaijui ni vitu vya msingi kuweza kufuatilia.
Ndio.
Na unafanya ukiwa nyumbani kwako, hata umekaa tu pale nyumbani, chumbani kwako, sebuleni, una simu janja, unafanya application, unapata control number, unalipia. Baada ya hapo sasa unakwenda na gari lako kituo cha polisi, upate ile huduma pale. Kwa hiyo tufahamike vizuri.
Ndio.
Lakini pia katika mfumo huu ambao Ambayo kwa anajaribu kueleza Inspector Othman ni kwamba unaweza kuwa na magari mengi, kuna makampuni sawa, wana magari mengi tu sawa. Sasa atakuwa anafanyaje gari moja moja kwenye control number sawa? Mfumo umeelekeza vizuri tu sawa, pale kwenye information, kwa sababu kuna hatua.
Ndio.
Taarifa ya kwanza ni taarifa binafsi baada ya kuingia kwenye hiyo linki.
Ndio.
Alafu taarifa ya pili binafsi, unakuja taarifa ya gari. Kwenye taarifa ya gari ukishajaza gari la kwanza, kuna kitufe cha kulia pale, kuna kitufe pale, vitufe viwili, kile cha blue kile ambako kwenye hizi taarifa za gari pale, kibonyeze. Ushajaza zile taarifa za gari lako la kwanza, kishabonyeza inakuletea tena mkeka wa kujaza taarifa ya gari la pili, la tatu. Kwa hiyo unajaza magari mengi tu pale kwa control number moja, ili kurahisisha kutengeneza control number nyingi.
Unayaongeza tu pale, yes. Namba okay, sawa sawa. Yeah.
Baada hapo ukija mwishoni itakuletea sasa thamani ya malipo na magari uliojaza pale utayaona. Kwa hiyo nataka kusisitiza hilo, lakini mwisho kwamba kama alivyokuwa anasema, watu wengi wanaamini wakishalipia kwamba washakagulisha, shamaliza bana. Unamuuliza umalizaje? Akwambia sishalipia, control number ninayo. Akwambia bado, hiyo ni hatua ya malipo.
Kuna kipengele bado huko, yeah.
Kwa sababu
Na kwa bahati nzuri afande, ule mfumo unakuonyesha umefikia hatua gani pia pale.
unakueleza, unakuonyesha pale. Ndio maana lipia tu unaona kabisa na taarifa zinakuja.
Yes. Na ukishakaguliwa kule ukiingia tena ukawa uko vizuri, inakuonyesha namna ya kuipakua hata ile nini, ile sticker ambayo unaweza ukawa nayo kwenye simu au kwenye kompyuta yako.
Ni sahihi.
Hata ukikutana na afisa usalama barabarani pale unamuonyesha mimi ninayo bwana kwenye simu, sio lazima uibandike pale. Ukibandika kama umetaka tu mwenyewe. Karibu, endelea.
Sasa hicho kipengele hicho, kama umefikia kwenye hatua za malipo hujaendelea, haiwezi kuonekana hiyo kwamba gari imekaguliwa, kwa sababu lazima ionekane hiyo stika. Sasa zamani tulikuwa tunabandika kwenye kioo pale mbele, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi hatubandiki, lakini itasoma kwenye askari akiingiza namba ya gari lako kwenye upande wa stika ataona ili gari limekaguliwa au halijakaguliwa, kwa sababu stika itakuwa inaonekana pale.
Halijakaguliwa.
Sasa hicho kipengele hicho, baada ya malipo aishafika kituo cha polisi, anakagulia ile mifumo yote, mkaguzi wa magari anajiridhisha kwamba gari liko zima, halina shida yote, ana printi vehicle inspection report VIR.
Ndio.
Sasa hiyo ndio hatua ya mwisho kwamba gari limekaguliwa. Sasa hicho unaweza kukiona, anaweza kaiona muombaji, sawa? Anaingia kwenye link inaitwa RTOC. Pale pale kwenye Google anaingia, ataona tu pale kuna ukaguzi na nini kwenye link hiyo hiyo mimis .tpf.go.tz. Akiingia hicho kipengele ataomba verification. Sasa je, amekaguliwa chombo chake? Kwa hiyo itakuja ile VIR pale. Kwa hiyo atakuwa na uhakika kwamba gari langu lifanyaje, limekaguliwa.
Ndio.
Ataweza kuiona.
Ndio.
Kwenye upande wa swali lako, mwitikio kiujumla, mwitikio ni mkubwa. Watu wengi wamekagulisha magari yao na hata sasa wanaendelea kukagulisha.
Kukagulisha.
Tufanya matangazo kwenye redio, tumekuwa kwenye vipindi vya redio mbalimbali hapa katikati ya jiji, lakini pia tumetengeneza matangazo ya kupita mtaani kuhamasisha watu waweze kwenda kwenye hizo senta za ukaguzi.
Ndio.
Mkoa wetu wa Ilala una senta kila wilaya. Tuna wilaya sisi tano. Wilaya kati hapa katikati ya jiji hapa iko hapo Kariakoo, iko nani Mnazi Mmoja, sorry, viwanja vya Mnazi Mmoja.
Ndio.
Ukiingia hapo pale pale karibu na ile jukwaa la Mnazi Mmoja, wako pale askari pale wakaguzi wa magari wanafanya ukaguzi. Lakini hapo Kariakoo Wako pale Msimbazi Center, wako askari pale. Ukienda Buguruni pale, wako pale kituo cha polisi Buguruni. Ukienda Ukonga kule wako pale Stakishari.
Ndio.
Na mwisho Chanika kule, kwa sababu Chanika hawezi kuja huku mjini. Kuna magari yako kule Chanika yanafanya shughuli zao huko. Kwa hiyo tumepeleka huduma, wako pale kituo cha polisi Chanika.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo center, yani mji wote wanasema mkoa wote wa Ilala kuna center za ukaguzi wa magari. Na ninafuatilia, tunaona jinsi ambavyo mwitikio mkubwa, wanafika kwenye vituo vya polisi hivyo ambavyo ni elekezi, wanafanya ukaguzi wao, wanaendelea na shughuli zao.
Na ukaguzi ukishafika pale kituo cha polisi ni muda gani sahihi wa kwenda? Kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka jioni.
Asubuhi. Saa 12 kamili asubuhi ukaguzi unaanza mpaka saa 12 jioni.
Saa 12 kamili unaanza jioni. Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, ukaguzi unatakiwa ufanyike wakati wa sunrise and sunset.
Ndio.
Hii ni takwa la kisheria, hatufanyi ukaguzi gizani.
Okay. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Isiwe giza.
Ni takwa la kisheria kwamba unafanyika ukaguzi kwenye mwanga.
Okay. Mwingine anaweza kuwa na hofu labda ukaguzi unaweza ukatumia muda mrefu akapoteza muda, lakini pia upatikanaji wa hao wakaguzi vituo vya polisi katika muda huo, mmejipangaje?
Tuko vizuri, tuko vizuri na sijapata malalamiko kwamba hapa nimefika,
Ndio. Kwamba saizi mtu akitoka hapa akienda kwenye vituo chako anamkuta mkaguzi, anakaguliwa gari yake, anaondoka.
anakwenda, anakaguliwa, anaondoka, na anakwenda, hamna kusubiri, kwa sababu unajua tumerahisisha malipo, shafanya application, ibaki ni ukaguzi tu.
Hataambiwa subiri. Ndio.
Kaguzi anapitia pale, kuna kama uliuliza kipindi fulani gari jipya, sawa? Kama jipya nakaguliwa linaonekana jipya, sasa si anapewa stika anaendelea.
Ndio.
VIR ile.
Okay.
Kwa hiyo ukaguzi umerahisishwa. Hata hapo traffic pale, makao makuu pia kuna center ya ukaguzi pale. Ukienda pale sasa hivi unakuta watu movement kubwa ya magari yanaingia na kutoka pale. Alichokuwa anasema pia nisisitize kwamba watu wasiende mikono mitupu, anaenda kupata huduma akiwa ameacha gari lake.
Ndio.
Unamuuliza gari liko wapi? Anasema kamanda, kumbe natakiwa kuja na gari. Sasa tunakagua nini sasa bro? Tunakagua gari hii, sawa
Sio madaktari bwana.
Kwa hiyo ni waase tu na ni washauri wasipoteze muda mwingi, kwa sababu kitendo cha kuja umeacha gari tena itabidi ufuate gari, sawa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapoteza muda. Njoo na gari lako pale, sawa, tukague uendelee na shughuli zako.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Kutokana na muda wetu umetupa mkono, mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana sana, asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Lakini kwa ruhusa yake afande RTO Ilala ameniambia naweza nikataja namba yake ya simu hapa ambayo muda wote inapigwa hii namba saa 24, haijalishi saa 6, saa 7, saa 8 ipigwe.
Muda wote hiyo inalipiwa na serikali. Muda wote, hata muda wote inapigwa.
Sasa usije ukapiga simu kwambia vipi bwana unaendeleaje? Piga simu eleza kama una shida masuala ya kazi.
Lakini kwa masuala ya kazi, kazi basi.
Unajua siku moja napiga bwana vipi mnaendeleaje hapo kituo cha polisi? Ni kweli vizuri. Kama mtu akasemea si uende kituo cha polisi ndugu yangu mwenyewe pale pale. Sawa. Hii ni namba ya afande RTO na namba ya kazi mkoa wa kipolisi Ilala. Kama kuna changamoto yote ya kiusalama barabarani, kuna shida yote barabarani au unahitaji ufafanuzi kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza kuhusiana na masuala ya ukaguzi wa vyombo vya moto, basi unaweza kumpigia kupitia namba ya simu 0658 37 6476. Nairudia tena, niko sahihi eh?
Ni sahihi.
0658376476. Kama utahitaji ufafanuzi wowote pia unaweza ukampigia simu, lakini pia kama Kuna changamoto yoyote ya kiusalama barabarani, pia unaweza ukampigia, hasa ukiwa katika eneo la Ilala, si ndio hivyo?
Ni kweli. Ni sahihi.
Itakuwa vizuri zaidi, lakini hata kama tatizo limetokea huku, hata kama sio Ilala, ukiwa tatizo kubwa unaweza ukapiga simu kwa sababu huduma hii haina mipaka ndani ya nchi ya Tanzania.
Hata kama sio Ilala. Yani hiyo inatumika, unapata usaidizi.
Nikushukuru sana mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Salum Morimore, asante sana kwa kuja RTO Ilala.
Nakushukuru sana mtangazaji.
Ndio, asante sana. Lakini pia nikushukuru sana mkaguzi wa polisi Othman Rico, asante sana kwa kuja. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na masuala ya usalama barabarani hasa na ukaguzi wa vyombo vya moto. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, mwana barabarani. Endelea kuwa nasi.